Thanks. Remember, we are live from CMAX Hotel, the greatest hotel here in Goina Road, Kericho County. And today we have the great show by the name Hustlers Mtaani. Remember, the show is all about the youth's empowerment, the program that inspire, entertain, and educate the youths across the country. Remember, we are privileged today hosting a poultry farmer who is none other than Emily Tanui, well known as Mama Kuku. Welcome. It's 10 a.m. in the morning as we arrive at the homestead of Emily Ruto in Kabartegan Village, Bureti constituency, Kericho County, where we found her preparing to embark to daily routine of poultry farming. As many people knows, the region is well known for tea plantation. Give us a warm reception as a clear indication of great value the tribe has for the visitors. Here where I am is a poultry farm of Emily Ruto, the poultry farmer in this region. She can tell us about her farm. Yako ma'am.
Salama.
Jinsi niweza kuona mradi wako wa ufugaji wa kuku iko sawa sana. Nini ilikufanya ukaanzishe mradi huu wa kuku?
Nilianza hii
Naam.
maneno ya kuku sababu shamba ni kidogo.
Naam.
Saa nikaona watoto wanasoma na zinasoma na nini, nikafikiria sasa wacha nianze maneno ya kuku. Saa kitu nafanya mimi nianze kufuga kuku na naona kuku niko naye ni 10.
Naam. Yeah.
Nikaona sasa wacha niuze hii kuku ninunue vifaranga.
Naam.
Nikaanza kununua vifaranga. Sasa nikalisha vifaranga imekuwa kubwa sasa.
Naam.
Sasa kuna siku watoto wa shule anataka mahitaji. Nikauza kidogo nifuge ingine.
Okay, na kiasi gani cha pesa uliotumia kuanzisha mradi huu wa ufugaji wa kuku?
Ataka pesa mingi, pesa kidogo. Ukiona sasa ukipata pesa hata 10,000 naanza.
Naam. Okay, na kuna baadhi ya vitu ambazo zinahitajikana before ulete vifaranga ama uanzishe hii mradi. Ulitekeleza aje? Kwa mfano, kwa lugha ya Kimombo ni drinking bowls, hizo braids, ulitekelezaje?
Nilikuwa naona sasa, nilikuwa naona afadhali niangalie kitu ni rahisi kwa kwangu, kwa maana kazi ni ngumu, lakini sasa lazima watoto wanataka pesa.
Naam. Naam.
Sasa nikaona sasa wacha tu nifanye kazi kwa bidii.
Naam.
Sasa nikafanya kazi kwa bidii mpaka ninaona sasa afadhali nifanye juu chini, alafu watoto wanasoma.
Naam.
Nikaenda mahali pengine nikaona kazi mahali pengine nikakuja kufanya hata mimi nifanye nikulisha kuku.
Naam. Na kando na mahitaji ambazo zinazohitajikana ili uanzishe mradi huu, mayai kiasi gani unayosanya kwa siku?
Nasanya mayai saa ile iko baridi nasanya mayai 15 na 6, lakini saa ile iko jua nasanya zaidi ya 50.
Naam. Kuna mahali unazipeleka mayai?
Kuna watu na kuja kuchukua kwa nyumbani.
Okay. Alafu kwa sasa ni imekusaidiaje ufugaji wa kuku, mradi huu wako imekusaidiaje?
Nasaidia mimi sana kwa maana saa zingine tuko na kibagenge ya wamama, naweza kuuza mayai alafu nichangie.
Naam. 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 Ni changamoto gani unazopitia kwa mradi huu wako?
Kwa siku sasa ni 200.
Na changamoto unazopitia, shida ambazo zinazokumba wewe kama mfugaji wa kuku.
Sasa
Naam.
kama tunasanya kwa wamama nikipata 20,000, 10,000 kenye sauri kama tuko wengi naweza kuchanga 20,000.
Naam. Naam.
Hiyo ndio changamoto unayopitia.
Naupitia.
Na kwa miaka 5 zijazo unajiona ukiwa wapi?
Naona kabla saa hii
Kwa sasa uko na miaka 5 pia tangu uanzishe mradi huu wako, na kwa miaka 5 zijazo unajiona ukiwa wapi?
Nikiona kama
Mkulima mdogo na mama mkubwa?
nilikuwa naweka Nazareth mboga na kuuza kwa kijiji na kupanda, saa zingine ni kupanda ni kuuzia watu wanapeleka Kisumu.
Naam. Naam. Naam.
Lakini sasa kazi nikaona sasa kazi rahisi zaidi ni hii ya kuku.
Ni ya kuku. Imekusaidia kabisa.
Imekusaidia kabisa.
Naam. Na mawaidha gani unayopea kwa sasa kuna ambao wanaokutazama? Ni mawaidha gani ambao ungependa kuwapea hao? Ama mkulima mdogo?
Nikaambia watu ukiona shamba ni kidogo, utaweza kufuga kuku, utaweza kulima hata Nazareth ya mboga, hata utaweza kupanda mboga kuuza.
Naam. Naam. Na kando na mradi wa kuku, kuna mradi mwingine ambao umeweza kufanya?
Nafuga ng'ombe tena nyumbani.
Naam.
Na saa zingine napanda sageke kwa maana mbolea ya kuku niko mingi. Naweka sageke, naweka soik, naweka sukuma, spinach, tapeleka sokoni, napata pesa tena.
Asante sana mama kwa muda wako ambao umetuelezea kuhusu mradi wako wa ufugaji wa kuku. Asante.
Asante sana.
That's all about the poultry farming here in Kabartegan Village, Bureti constituency, Kericho County. Join me every Wednesday from 2 p.m. to 3 p.m. for a fantastic show by the name Hustlers Mtaani.